Patricia.
Good morning, Anne.
Good to see you. Habari ya Dandora?
Njema kabisa. Good to see you too.
All right.
For having me here.
Awesome, karibu sana. Ni Dandora Phase?
Asante. Dandora Phase 5, hapo Terminus ama Sharp Corner.
Aha. Okay.
Yeah.
Hii ndio iko karibu na Komarock.
Yeah, actually iko opposite Komarock.
Okay.
Yes.
Mko karibu sana.
Iko karibu sana.
Because I'm very sure Dandora Phase 1 iko karibu na Kariobangi South, eh?
Very true.
All right. So tuambie unaitwa Patricia nani na unafanya biashara gani kule sehemu za Dandora?
Okay, naitwa Patricia Wanjiru Mutei. Na Patricia ni cosmetologist that is dealing na hairdressing and beauty. Niko na salon ambao ni iko pia na training. So najiita Danpat Hair Beauty Academy and Salon. Yes, niko Dandora hapo Phase 5 Terminus.
Terminus, eh?
Yes.
Tuambie Patricia, biashara yenyewe ulianza mwaka gani? Which year did you start na ulianzaje? Ikiwa salon ndogo ama how did you start?
Actually nilikuwa nimeajiriwa kidogo, nikakaa kwa sababu ya majukumu ya kama mama na mambo ya kanisa, nimeokoka pia. So nikajikuta kidogo nina challenge na basi nikafikiria vile naweza anza biashara. I didn't have so much. Nikafikiria nikipata kanyumba kidogo, kwa sababu na skills na experience, I can do salon services hapo tu karibu na kwetu ka stage. So nikitoka hivi kidogo stage nikaona kuna nyumba imeandikwa vacant. Nikauliza, nikaambiwa inataka 4,000. Kuna kachama kalikuwa kameingia kwa simu kidogo, nikaongezanisha, nikalipa nyumba. And then nilikuwa na vitu kidogo vile unanunuanga kidogo kidogo, bado unasoma na umeajiriwa. And that is how I began. That is January 2023, around tarehe kama 5 hivi.
Aha.
Yes.
Kwa hivyo hujasonga sana. Huu ni mwaka wa tatu.
Mwaka Wa pili.
20, wa pili. Yeah.
Yes.
All right. So unasema kwamba ulikuwa umeajiriwa kazi ukaacha kazi.
E, nikasimama. Nilikuwa nafanya kama mwalimu kwa vocational school inaitwa Dandora Greenlight. Yes.
Ukafind kwamba it's too much for you to be a teacher, you also in church. Kwani kuwa kanisani na kufanya kazi inakutatizaje?
Okay, saa zingine itakuchallenge, maybe kuna fellowship ya na pia nina watoto bado ninalea, mimi ni mke pia na watoto watano. Sasa kuna mmoja alikuwa mdogo ndio nimejifungua ako kama miezi 8. So sometimes uko job, masaa imeenda, nani anakuambia nataka kutoka. So na pia masaa ya fellowship and so on. So nikaona I need somewhere naweza adjust, naweza acha mtu nikimbie alafu nirudi tena.
Awesome.
Yes.
So unataka tu ile freedom yako ya time, unaweza kujiajiri. Ukitaka kutoka unatoka, ukitaka kuingia unaingia.
That is
I understand. I totally understand you. Sometimes hii kazi ya 8 to 5, it can be too much, especially for a woman, eh?
Oh, yes.
Awesome. So ulikuwa na skills za salon ama ulizipata as you go along the way?
Okay. Nilipokuwa mdogo nikisoma, nilijipata napenda kusukasuka two lines hapa na pale, na hivyo nikaendelea hivyo nikiwa high school pia kidogo kidogo, lakini unajikuta ya kwamba haumeet the standard ile ambayo inatakikana. Na nikaja nikafungua hata ka salon kidogo kitambo, but I did not have enough skills. So unakuta uko na hapa na pale. Nikaja nikaolewa, ndio nikaja Nairobi. I was working from Thika. Alafu lakini kidogo nikapata watu wakanisaidia nikafanya hairdressing. Lakini pia ile ya miaka ile ya kitambo 2000 hapo millennium, there was not so much in the industry. Na sasa nikakuja Nairobi, unakuta ma demand in the market iko juu. So kidogo kidogo unaogopa ogopa. Now until na pia kuja mambo mengi, especially in the industry of beauty therapy, makeup imechange.
Imechange. It's very vibrant.
Very vibrant. Cosmetics are new. Mitandao inapatiwa mama updates kila siku. Anakuletea picha, anakuambia this is what I want.
Nataka hii style. Na haujui.
Nataka hii style. Haujui. Saa zingine uko na wanafunzi wanakuza, "Teacher, hii ni nini?" So uko zile za Yes, I need to up my skills.
You need to up your skills.
But now nikaangalia ile maeneo naweza taka ku up my skills. Nilipoangalia the standard and the way I feel about myself, I wanted to be a big cosmetologist, mtu ambaye anaweza ingia kwa magazines, niingia hata kwa ma competitions na niende mbali, nikuwe na shule nzuri. Na my dream college was to be go at least at Ashley's. But I couldn't afford at that time.
So hapo ndipo nikaenda hapo nikauliza na nikakuta pia ni kama ndio wana mambo ya Tujiajiri.
Yeah, KCB Tujiajiri.
KCB Tujiajiri.
Ulijuaje kuhusu KCB Tujiajiri?
Nilijulia nikuwa Umoja. Hasa hapo ndipo nikasikia hiyo zeal imenikujia sana. I want to update myself, massage, katika weaving, hizo advanced things in cosmetology. So nikajiambia pengine niende hapo Ashley's Buruburu cause nilikuwa Umoja. I go and inquire cause I was feeling like this is the place ninaweza pata what I want.
You are feeling very inadequate.
Very inadequate. Yeah, unatengeneza client alafu sasa pia vile anavyoingia, kila amekuja kuambia nibomoe ama nitoe hizi kucha. Kwanza kuna mmoja alikuja nikakuwa very embarrassed. Amekuja na stick-ons, alikuwa mke wa MCA. Amekuja na kucha anataka nimtolee.
Yeah. Na gel.
Yeah, gel ako na stick-ons. Sasa mimi ile nilisoma kitambo nilikuwa najua ni manicure tu. Simple manicure na normal polish ya kutoa na remover. So alipokuja akili kaniambia nitamuingiza kwa maji warm, alafu sijui nisugue na remover.
Maji. Hey. Lazima usoak. That's for soaking.
Yeah. Sasa kutoa ya juu, at least nikasoak ya juu, kukuta stick-ons zinakaa silver. Sasa sina idea. Sasa hata yeye mwenyewe akanihurumia akaniambia nitakuja siku ingine. That's how I lost that client.
Alijua haujui.
Alijua sijui.
Utamharibia kucha.
Nitamharibia kucha na pia nitamwastia time. Yeah, so ndio nikaenda hapo, nikamwambia lakini sina pesa, what can I do? I really want it. Like na feel this is the time. I want to merge nicely in the market. I want to meet the threshold inatakikana. Ndio kaniambia wewe pengine kuna kuanga na KCB Foundation. Nikisikia nitakwambia, niachie tu namba ya simu. Ilikuwa tu pale Ashley's Buruburu. And sasa kidogo ndio nikapigiwa simu, nikaenda na wakaniambia unaweza jaza hii form, maybe wakiona watakuita.
All right.
Yes.
So walikuita finally.
Finally wakaniita.
All right.
Na kafanya interview, why do you want to do this? What will you change? How will you change the industry? And definitely nikasema that nataka kukua, nataka kujiajiri. Because wakati ulikuwa unaenda pale unaajiriwa, na pia hata kama umeajiriwa unakuta kuna clients huwezi handle.
Ni ukweli.
Sasa kazi yako ni huku chini chini na pengine cleaning. Alafu unaona zile pesa huyo therapist amepocket. Yani hauna wivu lakini you just envy.
And you feel you deserve more.
I deserve more. Yeah, sasa wakaniita, nikapeana the reason as to why, nikasema one, I want to be updated and bring a change in the industry. Number two, I wanted to bring a change in the community.
All right.
Nililelewa kama msichana ambaye kwetu kuliuzwa pombe na very poor background. Na sasa pia pale ninapoishi Dandora, I could see wasichana ambao they are living the same life, vulnerable teenager mothers and so on. Na nilikuwa na natamani ya kwamba if I can help them the more.
Yeah, wapate skills za kujisimamia.
Wapate skills za kujisimamia at affordable prices na niwalinki vizuri kama vile mi niko na hiyo desire na kuna kitu nataka lakini sijakipata because I can't, sina pesa. So nilifikiri, nilitamani pia mi nikuwe bridge. I link them from ghetto ama huko slums wafanye kazi hata town.
So ukuwe change maker.
Nikuwe change maker.
All right.
Yes. So wakaona idea zangu na wakanichukua na wakanilipia shule.
Okay.
Yes.
So hebu kidogo kabla tujue Patricia sasa vile ambavyo walikulipia shule ni how much and all that. Eh? Zile services ambazo ulikuwa unapeana in your salon when you're starting in 2023 zilikuwa ni gani? What services were you offering ile siku ya kwanza ulipofungua salon Dandora?
Okay. Pale siku hizi sana sana unakuta beauty iko juu sana na services zenye nilikuwa ziliniingia kwa akili ni about nails na about facials na pia pengine kushuka. So hata ile nyumba nilikuta ndogo, nilikuwa jua nitaweka nail bar na sasa basi nilianza na manicure, hizo stick-on, yeah, shaping eyebrows. Watu hawajui kushapiwa eyebrows, wanajua kunyolewa na wembe.
I know that one, I know. Lakini tweezing and threading is painful.
No, No, pengine ni vile ambavyo inavyofanywa.
I find it painful.
Ukifanyiwa vizuri na mtu wa stretch eyebrows ziprepariwe vizuri. That's why we need to go and learn. Sasa ukifundishwa kuifanya vizuri, how to prepare the brows, inakuwa sawa. So nikaanza hivyo. Alafu sasa pia na kidogo pia kwa sababu pia na skills za nywele pia sasa nika blend together.
Aha.
Yes.
Perfect. So haukuajiri mtu pengine msichana shampoo girl kukusaidia kama ni finishing your braids, you are just alone.
Okay, after sometimes nilirealize ya kwamba kazi ni mingi. Nilikuwa nimeweka karibu opposite polisi. So hata polisi men wanakuja kufanya pedicure. So pahali nilikuwa kuna msichana ambaye alikuja nimpatie attachment from kutoka hapo Dandora Greenlight, alikuwa mwanafunzi wangu hapo, kakuja nikampea kazi. Na wengine pia wale ambao wananijua huko kwa sababu nimekaa Dandora miaka mingi. Wale ambao wananiona, "Teacher, uko hapa, ya kuja unisaidie hapa," na basi hivyo, and even up to now. Yes.
You are doing well.
Yes.
All right. Ile kazi ya salon and beauty issues iko na market?
Very marketable. Kwa sababu kila mtu lazima atengenezwe. Anjogu na kuona uko na makeup, lazima ulipita salon.
Yes. Ah, sikupita salon leo. Okay, ni kwangu ndio, lakini jana naenda salon leo for the eyebrows.
Kwangu. Wonderful.
Yes.
Kucha pia naona nywele umesukwa. So everybody needs these services. Na siku hizi hata men wanafanyiwa facial scrubbing. They also do manicure. Yani a human being needs to look good. And na hiyo ku look good lazima wapitie kwetu.
Ni ukweli.
A daktari, a lawyer, hata president, they need our service. So it's a very high marketable career. Yes, and a good business. Yes.
So for somebody who's thinking about a business idea, anafaa afikirie mambo ya ulimbwende, that is beauty and personal care.
For sure.
It is a good sector.
It is a good sector.
All right.
And it's accommodating everybody, men, women, wanafanya vizuri sana. Yes.
Okay, so Patricia, sasa tupeleke pale ambapo umeenda KCB Tujiajiri Foundation, wakakusikiza uko na yani uko na hunger for growth, you want to upskill and all that. Huh? Walikupatia pesa ngapi na ulisoma for how long na ni kozi gani ambayo ulisomea na vile ambavyo imekusaidia sasa kuweza kutekeleza kazi yako?
Okay. So KCB waliposikia ombi langu na wakanichukua, the good things ni kwamba walinipeleka pahali nilitamani na nikapata hizo skills, that is Ashley's. Na so nilipoenda huko, actually sikuwa najua ni pesa ngapi, lakini kwa sababu nilimaliza na wakapendezwa na mimi wakanipatia kazi. Sasa nilikuwa kwa reception ndio nikaona hizo maprospectus. Nikakuja kuona it's more than 150,000.
Really?
Yes.
So Ashley's pia walikupatia kazi pale ulipomaliza?
Yeah, I became one of the best students.
Interesting.
Because nilisoma wakanifunza mpaka advanced diploma. Nilikuwa mwalimu wa advanced massages and facials, whereby na handle big machines, electrotherapy. Unatengeneza client uso, current inapita kwa mwili, masomo ya hali ya juu sana.
Awesome.
So walinilipia that much na nikasoma vizuri bila kutatizika. Ningesikia watu wengine wanaitwa kwa darasa, wewe kuja, wanaona wanakasirika. Ukiuliza ni nini? Ah, ni fees tena. But me was there comfortably seated. Ninasoma, I don't miss classes and I was feeling so good.
Awesome.
And I acquired what I desired.
Interesting.
Yeah.
So ukatoka pale Ashley's ukaenda sasa kwa biashara yako?
Yeah, sasa nilipojifungua mtoto wangu wa tano na pia nilirudi, lakini sasa nilikuwa na work na main campus kuwa mwalimu wa advanced diploma. It's really quite a high demand. Na nilikuwa na waservia branches zao zote, so nikaona mtoto kwa sababu ni 6 months exclusive breastfeeding, sometimes nakuta ya kwamba natatizika masaa ya kutoka. Yana nikawaomba ya kwamba kama ninaweza pumzika. Sasa hiyo kupumzika kidogo ndio nikaona ndio pia kwa sababu pia bado ni mdogo kutoka hapa kwenda town. Yeah, ndio nikaona alongside that I can just do something.
It is true.
And more the passion ya kile kitu niliambia KCB that I want to become a bridge maker. I want to help these girls and young women. Yes, and that is what I'm doing, very passionate. Alongside kufanya services, saizi niko na wasichana more than 20 na more than 10 wako na watoto, wanakuja mpaka na watoto wao. Wengine wanakuja kujilipia, wengine wanaletwa na wana organizations, wanapata skills na Mungu anasaidia na wa bridge, wanaenda kufanya kazi town, wengine wanafungua biashara zao na naona wanafanya vizuri.
Interesting.
Yes.
Ni saa 5 zimekatika dakika 29, msikilizaji, nazungumza naye Patricia ambaye she's a cosmetologist, and you can tell the passion in her voice, vile ambavyo napenda, of course, number one, kufanya kazi nzuri. Client akiingia pale, kama ni massage, kama ni pedicure, kama ni manicure, kama ni nywele, anatoka pale akismile. And number two, also she has always desired to be a change maker, kubadilisha maisha ya wasichana ambao wanaishi katika sehemu za mabanda, especially kule Dandora, because ye mwenyewe alikuwa katika familia ambayo aliona vile ambavyo pombe ilisumbua maisha ya watu wengi, so she decided to change the lives of so many young girls, and like she's saying, she has quite a number of them there. Patricia.
Patricia, wewe ni wa kwaya ama wewe ni intercessor pale kanisani?
Okay, mimi hapo for one, mimi ni mke wa mchungaji.
Ah, okay.
Mume wangu ni mchungaji Reverend Daniel Mutei. Na basi eneo langu kubwa kama mke wa mchungaji ni intercessor. Na pia huwa nahubiri and checking on departments and also children ministry.
Beautiful. Awesome. Awesome. I was telling somebody yesterday, I don't know much about that, eh? But I was telling somebody yesterday, I think the greatest thing that you can do in this world is to serve God.
For sure.
That is the greatest thing you can ever do.
And it's the most honorable thing you can do.
That is it.
Yes.
Now, hebu tuambie hivi Patricia, about your center, the training center.
Okay. My training center, it's registered. Actually registered 2019. That is when I got the vision of the place. Hata kama wakati ndo nilikuwa na train. Alafu sasa that time I think I was around 34, 35. Na nikasema ya kwamba at least by the time I'm getting 40, I also want to be settled. Yeah, na basi hata nikienda kwa radio, I mean kwa KCB, I was 35.
You are 35.
Na walikuwa wanachukua, actually I was 34. Na walikuwa wanachukua the last age walikuwa wanachukua ni 34. So I was very lucky na Mungu alinisaidia. So nika register 2019, but the place is known as Danpat Hair Beauty Academy. Hivyo ndivyo iko registered. Na pia kuna salon. So it's Danpat Hair Beauty Academy and Salon. Niko located Dandora, Phase 5. Panaitwa Terminus. Hapo ndipo basi zote za Dandora zinapindukia. Niko opposite soko ya Kanjo inaitwa Market F.
Market F.
Yes. Inaitwa soko ya mawe huko kwetu. Na pia karibu na kanisa ya SDA Adventist Church.
All right.
Yes.
So wale wasichana wakija pale, how do they come? When is it free? Is it free ama wanakuja kutrainiwa aje?
Ehe, okay, all right. Nianzie vile ambavyo wanakuja. Wale clients wanakuja ni watengeneze, wanafurahishwa na vile nafanya. Kwa hivyo kama mtu ako na msichana wa kazi ama hata yeye mwenyewe ama rafiki, anasema huwa anaenda kutengenezwa pale na anatengenezwa vizuri sana na nasikia ninaridhika kwa sababu zaidi ya kuwatengeneza, give them also advice, consultancy advice, how to maintain your hair and your nails, and they feel they're in safe hands. So wanaenda refer, wanaleta wasichana na akikuja registration ni 500. Alafu sasa unamwelezea kama anataka hair dressing na kama anataka beauty. Per single course ni 3000 per month. Na certificate inaenda kama ni hair dressing ama single course it is 4 months certificate and 6 months diploma. Ukifanya cosmetology iko combined hair dressing and beauty therapy. Certificate inaenda for 6 months, diploma inaenda 9 months. Hiyo nayo inakuwa ni 5000 per month.
Per month.
Yes.
So kwa huyo yule ambaye amefanya hairdressing, kama anafanya certificate, that is 12,000.
Yes, 12,000.
Na anapata certificate, anajua kusonga nywele.
Kabisa. Na anafunzwa pia life skills. Kama wale wanakuja hapo wana watoto, I take care. Are you breastfeeding well? Unakumbuka siku za clinic? Kwa saa zingine kuna wale wanakuja maybe wameletwa na organization fulani, maybe wamechukuliwa wale teenage moms ama wale wamewachwa na waume. So unakutana ananyonyesha hana maziwa. Sometimes I even do cook porridge from home na wabebea saa ya kunyonyesha half porridge. So it is not free, it is but it's subsidized. Yes.
Hey, you're giving back to the society. Wow. Actually, these are the people we need. You know, sometimes it's kuna mtu alisema kwamba kuna vacancy moja ambayo watu wengi hawaipendi, but it is so open, and that vacancy is the position of kindness.
Oh, wow.
It is very, very open, but people don't like it. Eh?
Yeah, because it's costly. It's not easy.
It is very It is very, very, very costly.
Yes.
And that is why the late Myles Munroe one time akasema kwamba desire, when you go back to your grave, you go back to the grave empty.
That is true.
Go to the grave empty.
Yes.
Because unajua whatever God called you to do in this world, eh?
Yes.
Yani ume exhaust.
Umeexhaust kila kitu.
And I tend to feel you're living your purpose. You feel like you're living your purpose?
Very sure. I live my purpose because pale asubuhi we do devotion. Kuna siku tunafanya Bible study, we sit down na Bible, tunasoma neno, we discover. So wale watu wana grow spiritually ama wanakuwa aware. Alongside kushuka na kufanya beauty. What does my maker require of me? How should I live on this earth? Because unawambia pia ukipata hizi skills zote na pia hauna ule uungu, hauna direction of life, it's again in vain. Because utafanya, utasoma, utafanya kazi Uweke biashara upate pesa uende ukalewe, ama hujui hata kuwekeza. So unawafunza hiyo to do Bible study. So unakuta ile eneo langu la calling kama mke wa mchungaji naweza pastor, ninaifanyisha kazi pale. Pia as a mother ninawamentor. Yes, na pia unawafunza hata hali za maisha. Kuna wale wameolewa, mimi nimeolewa miaka 19. So pia unawaelekeza pia katika ndoa.
Katika ndoa.
Mwingine anakuambia, "Mimi mume amesema sitasoma." Namwambia, "Kwa nini?"
Nataka nikae kwa nyumba.
Nataka nikae kwa nyumba. So namwambia for one, anaogopa ukikuwa empowered utamuintimidate. So namwambia hata ukiwa mwanamke na ukuwe na pesa, you can still be a good wife.
Submit.
Yeah, submit.
Submission.
Number two, hata kabla hujakuja, do your roles. Amka mapema, fua, fanya kazi zako. Jioni pia, kwa sababu haujaanza kufanya kazi, fika mapema, kuta umepika, umejiandaa, umejipamba vizuri, pia unangojea mume.
Ni ukweli?
Na alafu sasa hiyo siku mpatie smile mzuri, paka makeup pole pole, sio umejipaka mara moja, akaona unaenda. Sina mambo kama hiyo, na namwambia na kesho utaniambia. Alikuja the following morning amuza kulikoje, naona ana smile.
Alikosa sababu ya kuniambia nisiende.
That is it.
Interesting.
Na pia kwa sababu pia na watoto watano na moja ambaye nilimuadopt akiwa mdogo, sasa ni mama wa watoto watatu. So pia nawasaidia pia kulea wale watoto. Anahitaji lishe gani katika umri huu, anahitaji kulewa namna gani. So I'm really serving my purpose.
Interesting.
I feel I'm very much positioned hapo hata kuliko kukua on a Sunday service.
On a Sunday service,
Yes. Sasa in the course of the week, that is my I'm ministering.
You are ministering. You are ministering to people's hearts, eh?
Yes.
Because kuna watu ambao fikiria kwamba the only thing you can serve people ni wakati ambapo unashika microphone on a Sunday unahubiria watu. But within the week, actually in the corporate, you see, like here, you can serve God within your purpose, eh?
True.
Yeah, you minister to people kidogo kidogo, but tunaita there are different mountains, eh? Kama kuna hii mountain of media. Kwani lazima nikuwe pastor? Sina
Sio lazima,
but people are called differently.
Lakini pia ukikuwa ni vizuri.
Yeah. Nasikia ni kama tunafanya show ya Sunday. Masi mbone wewe. Tabidi ualike Pastor Patricia hapa tupatie neno on Sunday. Tuko na gospel show ya Sunday.
Niitwe sana.
Nitaongea na Masi Mbone na kina Walter Kinjo. Thank you so much. Hebu fanya hivi, Patricia, tukimaliza. Tupatie namba yako. Give us the number. Maybe a number we can call you for those maybe who might want to enroll in your school, ama they have questions, they need mentorship and all that. Eh?
Okay. Namba yangu ya simu ni 0723 32 49 58. Yes, pia unaweza nipata Facebook, Patricia. Na pia hiyo nimeweka pia shule kwa Facebook, Danpat and Beauty Academy, na pia kwa TikTok, Danpat and Beauty Academy. Yes.
Wameanza kupiga? Ati 07 23 32 49 58, eh?
23 32 49 58. Yes.
Thank you so much, Patricia, wasalimie ukirudi nyumbani, tuko mbele pamoja.
Asante.